Mawazo, huzuni na maswali mengi yanayomzonga Grace Muthoni kutoka eneo la Mathioya. Hafahamu yaliyojiri wiki iliyopita pale mtoto wake wa darasa la 5 alipotoka shuleni akiwa na maumivu tele mwilini.
Nikamuuliza kwani ilikuwaje? Mwalimu wa insha na Kiswahili juu sikuwa nimefikisha marks ile alikuwa nataka, ndiye alinirusha nikagongwa na desk. Hata nikamuuliza nikiita mwalimu huyu jirani yetu, akasema atakuja tu arudie vile alisema.
Maumivu yalipozidi, Muthoni alimpeleka mwanawe hospitalini.
Tukaenda the following day, Tuesday. Sasa wakati walienda tu akimtibu ndio akashindwa. Wakaniambia ataenda Murang'a. Si tukagojea ambulance ikakuja. Sasa wakati walikuwa nataka kujaribu ndio akashindwa, akakuja akatuambia wameshindwa.
Kisa kilichowaacha majirani ambao pia ni wazazi wa wanafunzi wa shule ya Kiu eneo hili la Mathioya vinywa wazi, wakihofia maisha ya watoto wao ambao wako mikononi mwa walimu.
Tuko na watoto na sijui kama ni mtoto wangu utafanya hivyo kesho. Sasa kukiwezekana anaweza kuchukuliwa hatua.
Madai haya yanaonekana kughadhabisha wasimamizi wa shule hii, kwani kulingana nao mwalimu anayedaiwa kumwadhibu mwanafunzi hadi kufariki ni mkarimu mno.
Huyu mwalimu ni yule ambaye walimu wa aina ya wale wanacheza, watoto wanacheza na yeye. Watu hawatupendi sisi walimu. Tunashangaa kuona sisi walimu hatupendwi na watu, hata kama tunawafanyia kazi. Kunaonekana kuna madharau mengi sana, kuna wanataka mabaya yatendeke kwetu.
Lakini kwa Bi Grace Muthoni anashikilia kauli ya marehemu mwanaye kwamba mwalimu alimsukuma kwenye dawati, kitendo kilichokatiza maisha yake ghafla.
Mimi mtoto wangu akifanyiwa postmortem, hata ikitokea ile itatokea, mimi sitaki kesi na yeye. Juu mtoto wangu ameaga, hata akinilipa pesa ngapi, pesa hakuna kitu itanifanyia.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe.